Naam, karibu mtazamaji, tunaendelea na Sema na Citizen siku ya Alhamisi, siku ambayo kama kawaida tunaangazia maswala yanayofungamana na ujenzi wa taifa, na katika siku ya leo tunaangalia swala la elimu. Lakini kwanza kabisa nataka nizungumze na mwenzangu John Wanyama kutoka kaunti ya Uasin Gishu. Kumbuka ni kaunti chache zilibahatika kuona maspika waliokuwepo katika bunge lililokamilika kupata wadhifa huo tena ama kuhifadhi wadhifa wao katika bunge hili. Mojawapo ni kaunti ya Uasin Gishu ambao kuna spika watatu hivi sasa, Philip Muigei. Kumbuka kwamba ni kaunti ambayo ina makabila tofauti tofauti na pia vyama tofauti tofauti. Je, spika huyo ana jukumu zito kabisa la kuhakikisha vikao vinaendelea kwa umoja na tofauti kuwekwa kando. Amejipanga vipi John Wanyama?
Naam, Rashid, katika kaunti ya Uasin Gishu itakumbukwa kwamba kwa wale maspika ambao walitangulia hapo mbeleni wawili, itakumbukwa kwamba wao walipitisha miswada mingi sana, licha ya kwamba pengine baadhi yao haijaweza kutekelezwa, lakini ilikuwa bunge ambalo liliweza kupitisha miswada mingi zaidi ya kuweza kuwafaa mno wakazi wa kaunti ya Uasin Gishu. Kuna spika mpya ambaye amechaguliwa, kijana ambaye ana nguvu na ari ya kuichapa kazi. Tuzungumze naye tusikie. Spika, njoo hapa. Asante na habari ya asubuhi. Asante kwa kutupa fursa. Uanze kwa majina tu kwa manufaa ya mtazamaji. Umechaguliwa juzi, kijana mdogo, pengine Wakenya na wakazi wa kaunti ya Uasin Gishu wana matumaini sana kwako. Tunakumbuka kwamba kaunti ya Uasin Gishu iliweza kupitisha miswada mingi sana. Ni nini haswa wewe unakuja kufanya kwa wakazi wa Uasin Gishu?
Kwa majina naitwa Philip Muigei, natoka jimbo la Uasin Gishu, Kapsaret constituency, na mimi nimechaguliwa juzi kama kijana, na nashukuru wabunge wenye walinipatia nafasi ili ni waendeleshe kazi yenye ilibaki. Najua kweli bunge la kwanza ilikuwa na mjadala mwingi sana kwa hii Kenya mzima. Ilikuwa na around 50 bills kwa hiyo bunge. Najua bunge la pili ilikuwa na challenges kidogo, lakini walikuwa na bills karibu 25, na natumai kwa sababu wabunge wa hii kaunti ya Uasin Gishu wamenipatia jukumu, ndaweza kuwaongelesha ili pia wapate nafasi ili wapitishe bills kuliko ile bunge la kwanza ya Uasin Gishu. Yes.
Naam, Spika, wewe umechaguliwa juzi, kuna hofu kidogo miongoni pengine na serikali ya upande wa gavana kwamba pengine umewekwa pale kuweza kumfanya kumtimua, ni mambo ambayo yanazungumzwa. Ushirikiano wako na viongozi wote wa kaunti ya Uasin Gishu, ni nini unapanga kufanya kazi nao kwa pamoja, au ni nini hasa unapanga kufanya?
Unajua Wanyama, kazi ya bunge ni vitu matatu. Kuna hii representation, kuna legislation na kuna oversight. Kitu yenye tunafanya kwa county assembly ama county assemblies nyingi kwa hii kaunti yetu ya Kenya ni hatutaki kuhujumu gavana yeyote tu ambaye yenye kazi tunafanya kazi yetu.
God bless you. The other announcement that if you want to have an interview baada ya speaker, tunaweza fanya interview at our level and then tutamalizia hapo.
Kama ni kuchunguza kitu yenye imefanyika kwa kaunti, tunachunguza kama wana sheria, kama members wa county assembly.
Na mimi naomba msamaha, nimesimamia hii shughuli na huenda nimekosea mahali because I'm not perfect. Naomba msamaha.
Hakuna siku yenye tuko na nia mbaya na gavana yeyote wa especially hii gavana yetu ya Uasin Gishu.
Asante, mbarikiwe. PA, you have something to say? Thank you, tumemaliza.
Ni rafiki yangu, tutafanya kazi pamoja, tutafanya kazi ya kuwahudumia wananchi wa Uasin Gishu. Yes.
Naam, tukimalizia, kuna nyumba ambayo ilinunuliwa na kaunti ya Uasin Gishu iliyopita, ilipendekezwa kununuliwa jumba ambayo iligharimu takriban shilingi milioni 100. Wakazi pamoja na wabunge wakati huo walipinga jumba hili. Bado mtaendelea nalo? Wakazi wangependa kujua kwa nini linunuliwe. Kuna shamba ya serikali ambayo ingenunuliwa na kujenga afisi za serikali.
Kwa hiyo maneno ya hiyo building ya yenye ilinunuliwa, kama wabunge walikataa, hiyo ilikuwa bunge ya pili. Maybe kama sasa gavana anataka bado anunue hiyo nyumba, anaweza kuja kutuongelesha, aambie wananchi maybe anataka hiyo nyumba ifanyiwe nini, kama kuna allocation ya hiyo nyumba ama kuna kitu yeyote yenye anataka akuja afanye, akuja aambie county assembly ya hii ya saizi hii ya tatu hii, akuja aambie Anataka afanyie nini hiyo nyumba, ama kuna mswada ingine yenye anataka afanyie. So sitaki kusema ilifika wapi kwa sababu hata kwanza mimi sijui. Lakini akitaka kuleta anaweza leta hiyo motion ama alete hiyo mswada alafu tukuje tufanye. Yes.
Naam, asante sana Spika, tutaendelea kuzungumza na arifiwa, hatuna muda ambao umeisha sasa. Rashid, vile umeweza kusikia huyu jamaa ambaye amechaguliwa kuwa spika wa kaunti ya Uasin Gishu ama bunge la kaunti ya Uasin Gishu, yeye pia alikuwa mweka hazina ama ukipenda accountant katika afisi ya bunge la kaunti hii ya Uasin Gishu, na anasema kwamba yeye yuko tayari licha ya kwamba kuna minong'ono hapo chini kwamba yeye pengine amewekwa pale kuweza kutumika kumng'oa gavana mpya ambaye amechaguliwa koti moja. Anasema yeye hana nia kama hiyo, lakini wanaomba kwamba washirikiane kwa pamoja kuhakikisha kwamba wakazi wa kaunti ya Uasin Gishu wanapata manufaa na maendeleo siku zijazo. Rashid.
Naam, shukran sana John Wanyama. Kwa kweli ni maswala ambayo yanatia moyo kuona viongozi wasema kwamba watawajibika bila kuweka maslahi ya kivyama ama kieneo ili kaunti nzima iweze kupata faida katika uongozi wake katika kaunti ya Uasin Gishu.
Naam, na ni vizuri tumeona kwamba vijana pia wameingia.